Watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wanatamani kuyafahamu mengi. Wamewaona watu wamekusanyika hapa Consolata Mission Center Bunju, wanatamani kufahamu ni dhumuni gani haswa ambalo limewakutanisha hapa.
Kina mama hawa WAWATA ni baadhi ya viongozi kutoka katika majimbo yote Tanzania. Kwa hiyo wawakilishi wale viongozi watatu wa kila jimbo wakiambatana pamoja na walezi wao, manake wale wakurugenzi wa walei katika majimbo yote, na vile vile wameambatana na dada mmoja ambaye anaitwa WAWATA chipukizi kila jimbo.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kila jimbo limeleta wawakilishi watano, na hiki ni kikao chao cha WAWATA katika ngazi ya taifa, kile kikao cha mwaka.
Ndio.
Kila mwaka wana kikao kimoja kikubwa ambacho kinashirikisha viongozi hao watano kutoka kila jimbo, wakishirikiana na wakurugenzi wa idara za walei katika majimbo yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tarehe ya jana tarehe 5 ndo kina mama wamefika, na leo asubuhi tutaanza na tafakari asubuhi, kutafakari nafasi ya mama katika familia, katika kanisa na katika jamii, na dhima nzima ambayo anaibeba katika utume wao katika kanisa la Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kwa leo watakuwa na tafakari asubuhi, mchana watakuwa na kikao cha kawaida, na kesho wataendelea na vikao vya halmashauri ya WAWATA taifa, lakini siku ya Jumamosi watafanya uchaguzi wa viongozi wao wa ngazi ya taifa.
Ndio.
Uchaguzi ambao bahati mbaya haukuweza kufanyika mwaka jana, ndipo unafanyika mwaka huu.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo mawili lengo la kikao hiki. Kwanza, kuyajadili yale ya kawaida kama kikao yaliyopita na kujipanga kwa yale yanayokuja kwa miaka 5 inayokuja, lakini hasa kufanya uchaguzi wa viongozi wale watano muhimu. Kwa hiyo ni kikao muhimu sana.
Ndio.
Kwa neno nyingine tunaweza kusema ni kikao nyeti, kwamba tupate viongozi ambao wataendeleza gurudumu la utume wa walei, lakini ndani ya kina mama katika familia na ndani ya kina mama katika kanisa.
Uchaguzi huu hufanyika kila baada ya muda gani?
Uchaguzi huu hufanyika kila baada ya miaka 3, kama vile mzunguko unaofanyika katika baraza walei wanafanya miaka 3.
Ndio.
Sasa wao watasave kwa term ya miaka 2, kwamba mwaka jana bahati mbaya hawakuweza kufanya, kwa hiyo wakaacha mwaka mzima, wakawa wanaendelea na uongozi ule ule wa zamani, ila sasa baada ya kuchaguliwa watakuwa na vipindi vya miaka 2 ili kusudi tuweze kwenda sawa na walei kwa baraza katika taratibu zile za kawaida za uchaguzi.
Ndio. Nje ya dhumuni kuu la kufanya uchaguzi mkuu wa viongozi wakuu wa kitaifa wa WAWATA, kuna ajenda nyingine pengine ambayo unaweza kutushirikisha?
Ajenda kubwa kwa kweli kwa kina mama ni kuwakumbusha mara kwa mara umuhimu wao ndani ya familia, lakini ndani ya kanisa na ndani ya jamii. Kristo anawapenda. Tunaposoma Injili ya Luka ile sura ya 10, ina mambo mengi, mafundisho mengi, lakini ukianza tukifungua sura ya 10 utasikia Yesu anaongea juu ya talaka, lakini baada ya pale ataongea juu ya watoto wadogo, na atakuja kuongea juu ya kijana anayetaka kwenda mbinguni kurithi ufalme, na Yesu anamuuliza, wewe unaziweza amri, unazijua amri? Yule kijana akazielezea zote. Na mstari wa 21 tunasikia Yesu akampenda. Alimpenda, yani alivyomwona, yani amri zile zilikuwa zinaendana kabisa na kile alichosema.
Ndio.
Na katika hili Yesu anawapenda sana kina mama, na anawapenda kwa sababu anaona ni vyombo muhimu ndani ya familia, vyombo muhimu ndani ya jamii, na ni chachu ya maendeleo ya hata ya kanisa. Na ndio maana tunaposoma Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3, wanatajwa kina mama watatu. Kwanza atatajwa Maria Magdalena ambaye alitolewa pepo 7.
Ndio.
Atatajwa Joan, alikuwa ni mke wa Kuza. Kuza alikuwa ni kama mwanasheria wa Herod Antipas, kwa alikuwa ni mtu ambaye, mama ambaye ana fedha zake. Lakini atatajwa Susan. Ile sehemu inataka kutuambia wale mitume hawakutajwa kwa majina, ila hawa wanatajwa kwa majina kwa msisitizo kwamba ni muhimu katika jamii.
Ndio.
Naikumbuka kabisa Maria Magdalena ndiye aliyeshuhudia ufufuko, yani alishuhudia Kristo kwamba amefufuka na akapeleka habari njema kwamba alikuwa ni muhimu. Na katika ule ufufuko tunasikia Maria anatajwa jina kabisa na Yesu Kristo, na Maria anamtaja Bwana Yesu kwa kusema Raboni. Kwa hiyo ni watu muhimu kina mama, watu muhimu sana. Yaani hii tunataka tuirudishe tena na tena kwamba nyinyi kina mama ni muhimu, mjithamini, mjitambue. Na ndicho ambacho hata Paulo tunaposoma Matendo Ile sura ya 16 mstari wa 13, habari za Lydia, yule mama ambaye alikuwa na duka kubwa la nguo, akawa ni mama mwema sana. Kwa hiyo hawa kina mama, kina Priscilla na wengine wote, tusipotaja hata mama Bikira Maria, nani, wote kina mama ni muhimu sana. Kwa hiyo hili ndicho tunachotaka tuwaambie kina mama katika kikao hiki, na wajitambue na walishike kwa mikono yao.
Mwisho tukamilishe mahojiano yetu kwa nafasi yako kama katibu mtendaji na ukimwakilisha mwenyekiti wa idara hiyo ya walei Mhashamu Edward Mapunda, askofu wa Jimbo Katoliki la Singida, matazamio yako baada ya mkutano huu na ajenda zote ambazo tumemshirikisha mtazamaji wetu.
Ndio. Matazamio yangu kina mama wakafanyike chachu kubwa katika kanisa. Sasa hivi tuna changamoto ya malezi ya vijana, malezi ya watoto, malezi ya familia, kote pote tunapopita. Na ndio maana unaona hata kina mama wamewaingiza WAWATA chipukizi kuanza kuwalea.
Ndio.
Katika kikao hiki tutaangalia taratibu za kuwalea, tuweke miongozo kwamba tunapolea tunataka kufanya 1, 2, 3, 4, 5.
Ndio.
Kanisa ni malezi na taifa la leo ni malezi. Kwa hiyo mila na desturi nzuri za kanisa lazima zirithishwe, na watu ambao wanaweza kurithisha ni kina mama ambao wako karibu na watoto. Mama anabeba mimba miezi 9, mama ananyonyesha mtoto, mama anamkogesha mtoto, mama anamfunza hata lugha ile ya mwanzo mtoto. Kwa hiyo mama ni kila kitu kwa mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo mama huyu yani hakomi katika malezi, analea mpaka hata sisi tukiwa watu wazima, ndio anasema mtoto kwa mama hakui, hata mimi naendelea kulelewa na mama yangu.
Ndio. Na
Kwa hiyo tunataka kama hawa kina mama waendelee kuwa walimu, manabii na mamalkia katika maeneo yao, ili tuweze kuona familia ziko salama kabisa. Na hata maaskofu mwezi huu wa sita wana vikao vyao pale Kurasini. Kwa kweli wanakisubiria sana kikao hiki cha WAWATA kiweze kutoa majibu ya mambo mawili matatu na kutoa mwelekeo fulani wa nini mama afanye katika kanisa katika nafasi yao. Kwa hiyo Mhashamu Baba Askofu Edward Mapunda anasubiri sana, na yeye akapeleke mrejesho kwa maaskofu wote kwamba kina mama wamejipanga katika 1, 2, 3, 4, 5. Na tunaombea hasa Roho Mtakatifu awafunde, awatengeneze ili kikao hiki kiweze kuzaa tunda ambalo tutalifurahia, sio tu kwa kanisa la Tanzania, sio tu kwa familia za Tanzania, lakini hata kwa dunia nzima.
Baba, nikushukuru sana na nikutakie basi utume ulio mwema.
Asante sana, Mungu akubariki na endelea kuipeleka Radio Maria ikawe karibu nyumbani kwa kila mmoja wetu. Asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji, ni mwisho wa mahojiano yetu mafupi. Ninaamini basi umepata nafasi nzuri ya kung'amua kile ambacho kinaenda kuzungumzwa katika mkutano mkuu wa WAWATA Taifa ambao unafanyika hapa Consolata Mission Center Bunju, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mimi ni Eric Pasco Jr, nyuma ya kamera yuko mwenzangu Rafael Mushi. Asante, naendelea kuwa nasi.